Suluhu yake ni gani?
Kitu cha kwanza katika kwa jumla afya ya akili, ili tuwe katika hali nzuri ni tutafute msaada mara kwa mara. Kama vile huwa tunatafuta msaada katika afya ya kimwili, basi tutafute msaada afya ya akili kunapokuwa na haja. Lakini hata afya ya mwili huwa tunaambiwa tule vyakula vizuri, pengine tufanye mazoezi, yani kutunza mwili. Basi tujue jinsi ya kutunza akili. Vile vile tunavyotunza mwili dhidi ya maradhi, dhidi ya tatizo hili na ile, pengine viini na bakteria na kadhalika. Vile vile akili itunzwe hivyo hivyo. Je, itatunzwa vipi? Kwanza tujue jinsi ya kupunguza mawazo yanapokuwa mengi, jinsi ya kupunguza na yale mawazo na jinsi ya kuweza kujipa uwezo wa kuyamudu. How to build resilience to be able to carry that flood of thoughts. Kwa sababu mara nyingine ni kama ni mafuriko ya mawazo. Sasa yanapofurika, una jinsi gani ya kuweza kuyamudu? Mojawapo ni kuwa na tunaita social network. Katika pale unamoishi kuna watu walio karibu na wewe. Uwe na watu ambao unaweza kuwaeleza unachopitia bila kuogopa na bila kuona kwamba unajidhalilisha na bila kuona kwamba wanaokusikiza watakucheka ama watakudunisha kwa njia moja au nyingine. So katika ile social network, somebody or some people you can trust in. That means tuwe na safe space to express our emotional well-being. Lakini kabla ya kufikia hapo, ni lazima tuwe na jinsi ya kujua kama tuko hali nzuri ama hali mbaya. Yani self awareness. Self awareness ni jinsi ya kuweza kujijua kama bado uko vizuri ama umeenda nje ya ile hali ya kawaida. Na hii unaweza kuifanya kwanza ujielewe ule wakati uko katika hali nzuri, uko na utulivu, unahisi namna gani? Wakati inapopita kiwango unahisi namna gani? Hivi kwamba unaweza kaa hivi ukasema leo sisikii vizuri. Leo na watu wengi husema hivyo, leo niko na stress sana. Pengine nimetoka kazini, unasema leo kuna stress, job imekuwa na stress. Ama mtu anakaa anasema hii family, malezi ya familia yananiletea stress. Sasa uanze kujua ni wakati gani ulianza kuzidiwa na hayo mawazo na yakaanza kukufanya kwamba huwezi kuishi kawaida. Moja wapo ni kwanza, kwa mfano, kuangalia unakosa usingizi isivyo kawaida. Unaenda kulala na hupati usingizi. Hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kitu kimepita kimo, akili yako imestretch zaidi, imesukumika zaidi. Hivi kwamba kulala ni kwamba umetulia, hivi kwamba haitulii. Kama ni engine ungesema ime overheat, nataka na itulie. Sasa akili yako imepita sana. Mara nyingine inaweza kufikia hapo bila wewe kujua. Nyingine ni kando na kukosa usingizi, mara nyingine ni kuwa na usingizi usio wa kawaida. Unasinzia sinzia ovyo ovyo. Na mara nyingine unasinzia, unasikia usingizi alafu baadaye inakatika. Sasa hiyo abnormal sleeping routine ambayo ni nje ya ile ya kawaida, basi wewe unajua hapo afya yako ya akili imetatizika. Dalili nyingine ni kama kuumwa na kichwa bila sababu, unasikia kichwa kinauma bila sababu, na pengine kinauma on off, kinauma kidogo kinaacha, hata pengine usingizi ni usiku usingizi unakatika, unasikia kuumwa na kichwa. Sasa hapo unajua kwamba uko na stress. Stress ikienda muda mrefu ndio inakuwa depression. Kitu kingine ni jinsi unavyofurahia yale mambo ambayo huwa yanakufurahisha kawaida hayakufurahishi tena. Yani you have no interest in what ordinarily pleases you, ama you have no interest in what ordinarily occupies you. Sasa kwa mfano kama ulikuwa unafurahia kuwa na marafiki na kutembelea marafiki, ufurahii tena. Ulikuwa unafurahia pengine ukitembelewa, ufurahii tena.
Na mtu kama huyo unamuona mara nyingi anakaa peke yake peke yake bila yeye kupanga, anajikuta iko peke yake na iko katika kina cha mawazo, is thinking deeply. Akipata muda wowote akiwa peke yake anaenda deep into thoughts, mpaka mara nyingine hajui kinachoendelea around. Naweza hata kumwangalia, hata mara nyingine unamsalimia anashtuka. Kwa hivyo yeye iko katika kina cha mawazo. Huyo bwana binti anapitia depression.